Natuma ugonjwa wa kifafa uiti popote ulipo ukufikie. Kuku huyo akiwa hai na upone. Yani kwa kweli nimechoka. Si haya mahindi yenyewe nitamaliza saa ngapi kupukuchua? Nina kazi nyingi ndani, ila nitamaliza tu. Kazi zenyewe zinanisubiri.
Kumbe uko hapa.
We, umefika saa ngapi?
Sasa hivi tu. Nimeona nije leo nikutembelee.
Wewe kabisa wewe. Yaani ndio maana hadi nakushangaa.
Eh.
Nina wiki 2 sasa sijakuona.
Hasa rafiki yangu siku hizi wewe umekuwa wa mawazo mawazo, yani hauji tukapiga stori hata sikuelewi. Ndio maana nimeona nije nikuulize kulikoni?
Sema mawazo ni sehemu ya binadamu.
Kuna vitu tu vinakusumbua hutaki kuniambia, na wakati mimi ndo rafiki yako humu kijijini. Sijui kwa nini, si uniambie tu kama kuna tatizo nikusaidie.
Rafiki yangu, nikwambie kinachonisumbua.
Kipi hicho?
Yaani mimi shida yangu kubwa, kuna mtu mmoja tu ananisumbua.
Mtu gani huyo?
Unamjua?
Nani huyo?
Wewe unjui?
Sasa ningekuwa namjua ningekuuliza, wewe niambie nani?
Shoga yangu Faridi ndo ananisumbua, alafu ananisumbua vipi? Mapenzi.
Faridi huyu huyu ninayemjua mimi. Alafu Faridi huyo unaomsumbukia mwenzao na mpenzi wake. Tena wanapendana sana.
Sasa mimi inanihusu nini? Ninachojali ni mimi na moyo wangu.
Aiso pole sana. Lakini kwa kuwa mimi rafiki yako umeniambia, nitakusaidia kumpata huyo Faridi. Mimi ndo rafiki yako, changu chako, chako changu. Damu damu, si unaelewa?
Kwani wewe utaweza wapi? Kama mimi nimeshindwa, wewe ndo utaweza?
Nitaweza tu, tutamshawishi hadi atakukubali.
Haya, mimi nahitaji msaada wako kiukweli. Make mimi mpaka kumfata, kumpigia magoti, nishalia kwa yule mkaka, hanielewi.
Sasa subiri. Yaani wewe endelea kumshawishi tu, atakukubali. Maana yule mdada alionaye hata akakufananisha na wewe. Mwenyewe mbaya mbaya tu, sawa ni mweupe lakini ni mbaya mbaya na hata shape. Wewe
Si ndo na mimi namshangaa. Yaani mimi nina nini ambacho hawezi akanipenda?
usijali rafiki yangu, mimi siwezi kukuona unahangaika hivyo kisa mapenzi. Utampata tu hata usiwaze. Mimi si nipo kwa ajili yako.
Haya sawa.
Haya, ngoja mimi niondoke.
Haya bwana, mimi ngoja na mimi nimalizie hapa kupukuchua mahindi nikaoshe na vyombo.
Poa, yaani unafanya kama ushampata.
Haya.
Poa.
Haki ya Mungu, Faridi huyu atakuja kunimaliza na mawazo.
Ah, mpenzi umenigandisha.
Amna mpenzi wangu, si unajua nyumbani mimi ndo mfanyakazi pale, hamna mtu wa kufanya kazi.
Ah, yani nimekaa hapa kwenye mti naangalia, naangalia, mbona utokei?
Lakini yote kwa yote si nimefika bwana na wewe.
Ah, nimekumisi sana. Vipi nyumbani?
Nyumbani hatujambo, tunamshukuru Mungu.
Mama yupo?
Yupo ila nimeacha ametoka ameenda shamba.
Anasema. Unajua mpenzi, huu mwaka bwana ni Mavuno yakienda vizuri, huu mwaka nakuoa.
Sasa mavuno yakienda vizuri, mavuno yenyewe haya, unajua mvua hamna, alafu eti mavuno. Kwa hiyo usipovuna unioi.
Ah, baby, mbona unasema hivyo tena? Wakati mimi nimelima mashamba mengi kwa sababu nije nikamilishe hii ndoa yetu jamani.
Sasa we unavyosema eti mpaka uvune.
Ah, sasa wewe usiutaniwi. Alafu baby, jua mimi nakupenda sana. Yaani hapa kijijini kote hakuna mwanamke mzuri nayempenda zaidi yako wewe.
Najua hilo.
Yaani wengine wanacheza cheza sana.
Kweli.
Nakupenda sana.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu.
Ah, yani Mungu asaidie tu nivune kwa sababu nimelima mashamba mengi sana. Na hapa kijijini mchapakazi kama mimi nani tena? Si ni mimi tu.
Hayupo.
Isitoshe nimelima kwa ajili yako
Kweli.
sana kabisa yani. Alafu mimi nataka tukishavuna twende zetu mjini. Ushai kwenda mjini wewe? Mjini kuna magari huko utaona.
We.
Yani miraka yote yani tunafanya.
Ndafurahi mwenzako.
Acha kabisa. Yani we muombe, niombee mimi dua.
Usijali mpenzi wangu.
Mungu aweze kunijalia niweze kuvuna. Twende zetu mjini.
Sawa.
Ushai kufika mjini wewe?
Sijafika mwenzako.
Ushaenda kwenda hata kwenda gate hapo.
Mimi nakaa tu hapa hapa kijijini mwenzio nalima.
Hata biala mlo.
Sijawahi mwenzio, nakaa hapa hapa kijijini. Wewe uliwahi kuona mimi ninaenda wapi?
Ila kweli hapa kijijini ujue bwana. Lazima tukae.
Faridi, Faridi, samahani, nakuomba mara moja.
Nenda kamsikilize.
Faridi, za siku.
Safi mama.
Poa. Vipi kuhusu jibu langu?
Yule mwanamke ni king'ang'anizi sana. Niseme mara ngapi? Nishakwambia. Unataka nisemeje labda? Nishakwambia no toka mwanzo. Kwani hupendi kunielewa? Mimi sikupendi. Isitoshe, wewe si unasoma wewe.
Haihusiani. Haihusiani. Mimi nikiwa nasoma ndo siwezi kuwa na mpenzi au ndo siwezi kupenda?
Unajua unatafuta matatizo hapa kijijini. Mimi nikishakwambia mtu sikupendi, sikupendi. Unang'ang'ana nakupenda, nakupenda, nakupenda. Nani anakupenda? Mimi sikupendi wewe. Yaani nishasema tingu kwenda. Kuna lazimisha? Kwani unang'ang'ania lakini nini tatizo? Ah. Au unataka nitangaze kijijini kizima wajue? Oh, Sabi tingu mwandinye.
Basi natosha. Mchana mwema.
Ah. Ah. Nende kwa bibi wangu. Ezi. Ah, samahani kwa kuchelewesha bwana.
Nimenuna.
Kweli. Acha hizo. Mimi najua nakupenda sana alafu nanuna.
Wewe si umechelewa.
Amna, nisamehe basi mimi.
Hata hivyo mi naona jua limeenda, acha mi niwahi niende nikamenye maharage, mama ataniua.
Kweli? Ila hujakasirika? Mbona nichumba kama hujakasirika? Ah, bye.
Haya bye basi, mimi ngoja niende.
Close. Taniua mimi jamani.
Na watolwa ule na mawazo pyumi.
Mama.
We mwanangu,
Shikamoo mama.
marahaba, ujambo?
Jambo.
Karibu kae mwanangu.
Asante mama, huko unachambua mboga.
Kona chambua leo tumechelewa yani. Ah. We mwenyewe umeenda mtoni ukachelewa kwa nini?
Mama, yaani mimi najisikia siko sawa kabisa.
Hauko sawa kwa nini? Kama sio uzembe tu wa kazi.
Mama, na wewe uishiage kunichamba.
Ah, kwa sababu siku hizi uko mzembe alafu nakuona hauna furaha. Mwanangu, sijui kimekusibu nini.
Mama, mimi niko sawa tu.
Ah, tangia jana usiku nakuona uko mnyonge. Tatizo nini mwanangu?
Mama, hivi kwa nini mimi siolewi kama watoto wengine wa hiki kijiji?
Tu kwa nini hauolewi? Kwa hiyo haujui sababu?
Mimi sijui.
Ile siku hapa nakuita wewe na kaka yako, nilikwambia mwanangu. Usione hata mimi hapa nimekaa kwenye hii familia, nimekaa nimetulia.
Ushaanza.
Hii familia ina kitu.
Ah, wewe naye mama umeshaanza.
Ile siku nilikwambia kwamba hii familia mwanangu ina mkoba.
Unatakiwa uchukue mkoba wa babu. Ukishachukua mkoba wa babu, mambo yako yote yatakuwa sawa.
Hivi mama, mimi na ushirikina wapi na wapi?
Tatizo lako ndio hilo mwanangu, haunielewi mimi
Yaani mi mtu wa dini kabisa, alafu nianze mambo ya ushirikina mara mikoba. Mimi hamna kabisa.
mambo ya dini. Ni lazima uchukue mkoba. Na ni lazima hiyo uchukue mkoba wa babu, na wewe ndio unaotakiwa uchukue na umiliki huo mkoba. Sio kuna kuja hapa hujaolewa mara mambo yako hayaendi kwa sababu hujakubali mkoba wa babu.
Ah. Bwana wewe huo mkoba kampelekee mtu mwingine. Si umekosa watu wa kuwapelekea, mimi hamna.
Sami, nakwambia mwanangu, hizo dharau zako hizo, pia kwambia unaanza kuniletea dharau ambazo hazieleweki.
Ah.
Huo mkoba lazima uchukue, na wewe ndio unatakiwa uchukue huo mkoba.
Huo mkoba wako kaa nao, mimi hata siuchukui.
Sami, na lazima uchukue huo mkoba nakwambia. Kwa unategemea nani auchukue huo mkoba? Hey, yaani Sami, hadi lazima tu uchukue mkoba. Bila wewe familia hii haitakuwa sawa. Na hilo ndilo agizo ambalo mimi ninasema. Majuto ukisha yapitia ndio utajua kwamba kweli mkoba upo na utauchukua. Ninakwambia, ninakuapia mimi mama yako. Watu wa siku hizi mambo yao ni chai ya rangi. Kile unamwambia hamna, ila mambo yake yote hayaendi.